Ligi ya kuu hakuna chochote itabadilika kwetu, ni namna moja ya kusema kama tuendelee tuwine mamechi ine, machi ine inabakia, tuwine machi ine. Mkiangalia nani hapa leo, nani objectif ya timu ilisha kuwa kubwa sana mwaka huyu. Mwaka huyu tulikuwa na kusema kama Mungu akasaidia tutamaliza wa sita au wa saba. Unasikia? Tulipaswa kumaliza fasi ya sita au ya saba kufatana na hali ya timu, kufatana na maproblem ya timu. Ile njo ilikuwa nani objectif yetu, tufanye nguvu tusimalize chini ya 10. Tukamaliza sita wa saba itakuwa vizuri sana. Memukaangalia tunabeba ligi karibu tokea mwanzo mpaka leo. Unasikia? Donc objectif iko kubwa kwetu, objectif ya kusema kama tubebe FA inakuya katikati ya ligi, wakati tunaona kama sie watu tulikuwa tumalize wa sita au wa saba, tunabeba ligi tokea mwanzo mpaka leo inabakia mechi ine, tunabeba ligi. Njoo pale tukasema kama hatuko wabaya, tunaweza meme kubeba kikombe ya FA. Ndio tukatia objectif katikati ya mwaka. Unasikia? Me mwanzo wa mwaka haikukua ya kusema kama leo tutaenda final ya FA au tutatoka wa pili kunani wa pili wa kwanza kuligi. Haikukua. Kazi ya wachezaji wangu walifanya ni kazi mzuri sana, na igisi uniuliza mechi inabakia ine, mechi ine, tutaendelea kucheza mechi na kuweza kuwina mechi yote ine.
Unadhani ubora wa wapinzani wako ulikuwa wapi? Maanake ulifanya mabadiliko na ukabadilisha mpaka aina ya uchezaji katika kipindi cha pili, lakini bado Lipuli walionekana kuwa ni wagumu kufungika.
Ya wagumu kufungika njo ile. Ukaona nalimtoa Mohamed Issa kipindi ya pili Nikamtoa sababu gani? Sababu nikaona kama bon wanatushinda 2-0, 2 inafaa niingize Tambwe offensive na kuisha, nikaona kama mpia wote Ajibu aliupata iliharibika. Ma cross. Anapika cross, anapiga makona, yote ilikuwa vibaya. Nikasema bon nimtoe Ajibu, niingize Juma, nitie ule mtoto Paulo mbele. Juu Paulo yeye ana mbio, anaweza leta nani vitesse ku speed kule mbele. Ya pili nikaona kama bon tunashindwa kupitia katikati. Gisi tunashindwa kupitia katikati, natia Mwinyi Juma. Juma anapika manani ma cross. Anapika ma cross vizuri. Acha nimtoe defense moja tucheze watatu nyuma. Unasikia? Nikamtosha Mwinyi tukacheza watatu, nikatia huyu nani Ninja. Kumtia Ninja mbele ni sababu ya nini? Ya gisi ma cross itakuwa kupima hata tutafute namna ya kuingiza goli ya kichwa. Yeye Ninja analuga kichwa vizuri, Tambwe na huyu nani Tambwe na huyu Makambu watatu warefu inaweza kutupatia solution. Na mkaangalia tulipata mafasi pale, tulipata mafasi karibu tatu bo ile namna naliwaambia mpia ni nani ni efficacité ile tukosea.
Asante.
Asante sana mwalimu.